Tumefanya kitu ambacho hatujawahi kukifanya katika chama hiki tangu kianzishwe. Tumefanya uchaguzi ambao hatujawahi kufanya katika historia yetu kama chama. Ukweli wa Mungu ni kwamba jana, kabla hata hatujafika mahali popote pa kuanza kupiga kura na nini, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti. Tumekaa mahali hapo kwenye viti hapo, tumekaa uraiani kwa mara ya kwanza, na tumezungumza mambo mengi sana tukiwa pale, na kitu kimoja ambacho tulikizungumza ni kwamba hiki ambacho tulikuwa tunakifanya na ambacho tunakikamilisha kesho, kesho kutwa, tumeweka a golden standard, tumeweka standard ambayo sasa chama kingine chochote katika nchi hii tunawadea, tunawaambia kama wanatuweza wafikie hicho kiwango chetu. Tumeweka a golden standard. Tumefanya uchaguzi wa kihistoria. Tumefanya uchaguzi huru. Hakukuwa na mizengwe. Friction za hapa na pale, yes. Matatizo ya hapa na pale, yes. Mivutano, yes. Lakini hakukuwa na mizengwe. Ulikuwa uchaguzi huru. Kila mwenye haki ya kupiga kura alipiga kura yake, na kura yake ilihesabika, na kura yake ilihesabiwa. The votes were not only counted, the votes counted. Sio tu kura zilihesabiwa, kura zilihesabika. Matokeo ambayo tumeyapata ni matokeo ya kura halali. Na mwenyekiti, umefanya kitendo cha heshima sana kuconcede, kukubali matokeo hata kabla hatujafika hapa. Licha ya yote, ulipata muda wa kutweet na kutupongeza na kukubali matokeo. Kwa tunaweza tukasema tumefanya uchaguzi wa haki, kwa sababu sisi ni watu wa haki.